Geita Gold Mine, naomba nikabidhi microscope kwako rasmi.
Akizungumza kwenye zoezi la kupokea vifaa tiba ambavyo ni hadubini mbili zenye thamani ya milioni 13 vilivyotolewa na mgodi wa dhahabu Geita GGM kwa ajili ya kupima vimelea vya ugonjwa wa kifua kikuu, mratibu wa kudhibiti kifua kikuu na ukoma mkoani Geita amesema ongezeko la takwimu kwao ni mafanikio.
Kwa hiyo tumeona elimu imeanza kuwa kubwa na ndiyo maana tumeweza kupata idadi kubwa ya wagonjwa wa kifua kikuu. Kwetu kupata idadi kubwa ya wagonjwa wa kifua kikuu ni mafanikio, kwa sababu tunajua kwamba tunao kulingana na target ambazo tunapewa na wizara, lakini tumekuwa tukishindwa kuwafikia. Lakini kutokana na hii elimu wameanza kujitokeza, na ndiyo maana tunaona sasa takwimu zinazidi kuongezeka kuelekea kufikia target.
Katika mapambano dhidi ya ugonjwa huo, mgodi wa dhahabu Geita GGM umeendelea na kampeni ya kusaidia sekta ya afya kwa kukabidhi hadubini mbili zitakazosaidia katika vituo vya afya Chikobe na Nyakagwe wilayani Geita.
Tunasema ni za kisasa kwa sababu zina uwezo mkubwa zaidi. Kwa sio kila darubini iliyopo au inaweza kupima malaria inaweza pia ikapima vijidudu vya TB kwa ufanisi, lakini hizi zina uwezo mkubwa sana, na ndio maana tumesema ziende zaidi katika yale maeneo ambayo yameonekana kuwa na wagonjwa wengi wenye kifua kikuu.
Tuna imani kwa kutumia vifaa hivi tutaweza kugundua wale walioathirika na kutoa huduma kwao mapema ili kupunguza vifo vinavyotokana na magonjwa haya ya kifua kikuu.
Esther Sumira, Azam News.